Habari za wakati huu mtazamaji wa Alama Online TV, karibu sana kwenye kipindi nambari 1 kwa habari za michezo na uchambuzi, Mkeka Sport Update, taarifa ambazo zimeweza kutufikia hivi punde. Kumbuka siku ya leo ni siku ya kufungwa kwa dirisha dogo la usajili, zikiwa zimebakia dakika chache kuelekea kufungwa kwa dirisha kubwa la usajili katika ligi kuu soka Tanzania bara, na tayari timu zimeweza kutambulisha wachezaji wao siku za mwisho mwisho na dakika za mwishoni mwishoni. Kubwa zaidi ni kuhusiana na wachezaji wawili wa Simba Sports Club ambao walitajwa kuweza kujiunga na klabu hii, lakini sakata moja ilikuwa na changamoto kweli kweli, na sakata hili ni la mchezaji wa kutoka KMC, huyu si mwingine ni Awesu Awesu ambaye alitambulishwa na Simba Sports Club, lakini baadaye akaweza kurejeshwa kwenye kikosi chake cha KMC, na hii ni kuonekana kwamba hajaweza kumaliza ama kufuata matakwa ya kimkataba. Lakini siku ya leo Simba Sports Club na KMC waliingia makubaliano na mazungumzo ya kuweza kumrejesha Awesu Awesu kwenye kikosi cha Simba Sports Club, na rasmi KMC wameweza kuthibitisha na Simba Sports Club kuthibitisha kuingia makubaliano ya kuweza kumruhusu Awesu Awesu kuendelea kuitumikia klabu ya Simba Sports Club wana Msimbazi Bana Lunyas kutoka mitaa ya Msimbazi. Hivyo Awesu Awesu ataitumikia Simba kwa msimu wa 2024 2025 kwenye kikosi cha Bana Lunyas msimu huo. Na sakata kubwa zaidi ni kuhusiana na safu ya ushambuliaji wa Simba Sports Club ambayo siku ya leo majira ya saa 4 kamili za usiku Simba Sports Club wameweza kumtambulisha mchezaji striker la magoli. Huyu si mwingine ni Leonel Christian Ateba kutoka klabu ya USM Alger ambaye anakwenda kuitumikia Simba kwa misimu miwili, kwa maana kwamba ameweza kusaini mkataba wa miaka miwili, mwenye umri wa miaka 25, raia wa Cameroon. Aliweza kufunga goli moja sambamba na kutoa asisti 8 kwa miezi 6 aliyotumikia klabu ya USM Alger nchini Algeria. Je, Leonel Ateba Christian ataweza kuifikisha Simba kwenye nchi ya ahadi? Nini maoni yako mshabiki wa Simba Sports Club kwenye hichi ambacho kimeweza kukamilishwa na timu ya Wanalunyas Simba Sports Club kuelekea msimu wa 2024 2025, ukizingatia ligi kuu soka Tanzania bara inaanza siku ya kesho. Asante kwa kutazama Alama Online TV, asante kwa kuendelea kwa pamoja nasi. Subscribe ili wa kwanza kupata taarifa zote zinazorushwa na Alama Online TV. Ciao.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.